Nitumie fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu, lakini naomba kwanza tukae alafu tuwe kimya. Mbele yetu hapa kuna wajumbe wa Baraza la Ulama, Fadilatu Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi Khatibu Jongo, Fadilatu Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin Mkoyogore. Wote ni mashekhe, watoto wa mashekhe. Sasa Najmu wamewaomba wazee hawa mmoja wapo ndo wafanye makaribisho, yani wamekuja kivingine kabisa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima nimkaribishe mjumbe Baraza la Ulama, imamu mkuu wa Masjid Manyema, Fadilatu Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi Khatibu wa Jongo, yeye atukaribishe. Karibu Sheikh.
Mheshimiwa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa Sheikh Ali Muhiddin bin Ali Mkoyogore, Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya yetu ya Temeke Sheikh Zayalai bin Sheikh Hassan Bakari Mkoyogore, wajuu Sheikh Talib bin Ahmad bin Abdallah rahimahullah, anayetokea katika taasisi ya Haia, lakini pia ni taasisi ya maridhiano. Mheshimiwa Sheikh Maridhiano na Amani Tanzania, lakini mjumbe mpya wa Baraza la Mashekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Ali Muhammad Mbwera. Nilikuwa na taraddad baina ya Jongo Mkali na Mbwera. Mbwera, Shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Hamza ambaye yeye ni mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, lakini yeye mwenyeji. Lakini mashekhe wetu wa kata, naomba nikujumuisheni tu kwa sababu muda wenyewe tumechelewa kidogo kuanza, mtuwie radhi. Lakini niseme mashekhe wa kata na wakumtaja hapa kwa sababu mwenzetu mmoja ni mgeni wetu kwa huku Temeke, naye ni Sheikh Ali mjumbe shekhe wa kata ya Jangwani Kariakoo, kwa huku ni mgeni wetu. Sasa yeye tunamtaja kwa jina lake maksudi ili ajulikane, lakini wengine ambao mna vyeo vikubwa vikubwa hivyo, tatizo tunyi wenyewe hampendi kuonekana sana, lakini sisi kwa chini chini tunavitambua na tunasema kwamba itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi yangu ya msingi ni kutoa neno mbele yenu watukufu wangu la makaribisho, kuwakaribisha, lakini nisisahau, nisikosee, kabla sijaenda mbali, wageni wetu pia kutoka Zanzibar, wenzetu ng'ambo hapo, itakuwa ni vibaya sana kuacha kuwataja hata kwa ujumla huu wa kutoka Zanzibari. Karibuni sana na mjisikie kwamba nyinyi na sisi kitu kimoja katika hiki kipindi cha kuishi hapa.
Ikinyesha mvua ya rehma itupate sote, na Mungu anapotunusuru janga atunusuru sote. Lakini nisiwasahau kina mama, na pia wakiwepo viongozi pengine upande wa kina mama, kwa sababu hivi karibuni umepita uchaguzi wa BAKWATA mpaka kwenye ngazi ya kina mama. Kwa hiyo tunatambua uwepo wao nao pia. Ila nitataja na lingine pengine halitowapendeza kwa sababu ndio litakuwa kwa mara ya kwanza, lakini ni radhi tunalitaja. Kama kuna wasela wahuni, na wao tunatambua uwepo wao. Madereva wa bodaboda tunatambua uwepo wao, kwa sababu pamoja ni wahuni wasela, lakini Waislamu wenzetu, na napenda nitangaze rasmi kwamba tunawapenda, kwa sababu hii ile tabia ya kujitaja sie tu mashehe, utafikiri sie ndio Waislamu peke yetu. Wale wasela sio Waislamu, wale wahuni sio Waislamu. Au sisi mashehe pengine katika makuzi yetu pengine hatukuwahi kuwa wauni kidogo, mimi na wewe mzee, katika makuzi tu Sheikh Talibu umesahau. Kwa hiyo na wale wenzetu ambao insha Allah watakuja huku tuliko, na wao tutambue uwepo wao mapema, tusiwasuse, kwa sababu wazee wa zamani wahenga wamesema mtoto akinyea mkono haukatwi kiganjani hivi, haukatwi. Sasa tukiwasusa kana kwamba tunakata kiganja, halafu itakuwa si walezi, na sisi tunatakiwa tuendelee kuwalea watu vyovyote watakavyokuwa. Ndugu zangu, leo si zamu yangu kutoa mawaidha, zamu yangu kuwakaribisha, ila nitoe neno kidogo hasa kwa hawa niliowataja mwisho, wauni na wasela, na wakiwepo rafiki zangu maofisa wa usafirishaji ambao maarufu bodaboda na bajaji, ambao huduma yao kusema kweli inafikia sometime wanatusaidia sana. Sheikh Ali, wewe ukiwa mjumbe wa baraza la ulama, siku moja haja kuwaisha mtu wa bodaboda mpaka katika kikao cha baraza la ulama kule makao taifa. Sasa kama si bodaboda ungaliwa vipi kikao kile na cheo chako, lakini kakuwaisha. Lakini mimi siku moja niliwahi kupata jam pale Bendera Tatu, karibu na Bendera Tatu, na nataka kuwahi Ijumaa msikiti wa Manyema saa 6 kamili. Naona ikabidi nishuke kwenye gari yangu, kutoka kwenye gari yangu nikamwambia oya, niwaishe. Kaniwaisha. Hata lugha yao sina hifadhi, oya niwaishe. Akaniwahisha. Hakuna kisichofaa, hakuna kisichofaa kabisa. Tuone wenzetu wa China, fadhalat ambazo mnazijua nyinyi ndio wanazokuzia mabinganya hizo hizo, bonge la binganya, lakini imetokana na mbola yake nini? Fadhalati. Kwetu sisi haifai, lakini kwao imefaa na wanakula na kumfu ziko pale pale. Kwa hiyo niongee nao kidogo hawa, niwaambie kwamba wahuni, wasela, madereva wa bodaboda na hali zao walivyo. Mimi binafsi natangulia kusema kwamba nawapenda na nawashauri mashehe wangu, washehe wenzangu, tuwapende hawa vijana, wanao msaada, halafu ni viumbe wa Mwenyezi Mungu hawa.
Pia mimi naamini Mwenyezi Mungu mwenyewe anawapenda na hali yao hiyo hiyo, kwa sababu kama angalikuwa hawapendi Mungu kabisa angewayayusha wasingekuwepo hapa. Mungu ana uwezo huo wa kuyayusha ikawa hakuna muuni hata mmoja hapa, lakini Mungu bado anawapenda, kwa sababu Mungu anajua kitakachotokea baadaye. Pengine katika hao hao ndio atakuwa imamu mkuu wa msikiti wa Manyema baadaye, baada ya mie kufa au lolote lile, au nikiachishwa. Mtu anaweza kukaa vizuri akaenda kwa Mziwanda akasoma soma nene akawa na akili hii ya Mziwanda, uwezo anaunguruma pale Manyema. Kwa hiyo mimi niseme rasmi kwamba nawapenda, lakini na wao kama Mungu anavyowapenda na wao wampende Mungu na Mtume, lakini wawapende mashehe na wao. Kusiwe na chuki baina ya wahuni na wasela na baina ya mashehe, kuwepo na ukaribu na uelewano. Lile tusilolipenda kwao talikalia mbali. Kwa nini hata sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa nini mmoja wetu shehe mmoja akijamba tunasogea kunania au tunasika pua? Ushuzi unanuka hata ukitoka kwa nani, na hatupendi unaziba pua na. Unaona hivyo? Kwa hiyo lile tusilolipenda tunaliepuka, lakini yale ambayo wanafaa tuwe nao, twende nao mbele ya safari, insha Allah Mungu ataokoa. Lakini na wao wawapende mashehe. Shughuli ya kidini inapokuwa mtaani, ni vyema sana na washauri wahuni wawe karibu nayo shughuli hii, wao ndio wahudumu, na wengine huwa naona wanahudumu, lakini nawahimiza wasijinyanyapaze wakajiona wao sio, wao ni Waislamu. Uhuni na usela ni kitu cha kupita tu hicho. Itafikia wakati hakiwezekani, hata mtu kama anautaka uhuni hawezi. Itafikia wakati kwa utu uzima uliompata, hata kama anataka usela hawezi, haumpendezi tena. Itabidi tu arudi katika msari kidogo. Na ndio maana wengine wale anawatajaga Mziwanda wanaparamia msikiti kule, anakwenda mwadhini, alafu ndio hivyo hivyo swala huyu anasema nani, wale watoka bandarini hudumu huko bandarini, alafu mwisho wao anakuwa mbele mbele kusali. Hata fanya ndio hana pa kukimbilia. Mungu kamuongoza ndo kaja, ndio huyo huyo, japo kwa anafanya fujo wakati mwingine, kusema kweli, lakini tuwavumilie hivyo hivyo. Wakati mwingine hawana nidhamu kweli, si uongo yale unaosema yale, labda kwa kuwa umesema wewe, lakini kwa ukweli hawana nidhamu. Lakini ndio Waislamu wenzetu, vijana wenzetu. Mbona wenzetu watu wa siasa, wakati wa siasa zao hawatupi kura zao, si ndio tunawapitisha madiwani? Kura zao tunawapitisha wabunge, kura zao ndio tunampitisha rais, kura zao hizo. Mbona hawasemi kura za wahuni hatuzitaki? Kuna mtu wa siasa anasema kura ya wahuni sitaki? Subutu. Anaitaka kweli kweli kuliko kura ya mtu mwingine, kwa sababu inawezekana watu wa heshima zao hawaendi kusimama kupiga kura, yule muuni anasimama kupiga kura, ndio hiyo inampitisha mtu anakuwa rais. Lakini tunaishuhudia serikali yetu juhudi inazofanya kwa vijana kwa ujumla, wakiwemo hao, inawawekea mipango ya kimaendeleo ili vijana na watu wa aina hiyo tunayosema na wao watokane na yale walionayo, waingie katika silki ya kufanya mambo ya kimaendeleo ili kutengeneza maisha yao ya baadaye. Ndio lengo la serikali. Na sisi watu wa dini nasema hivi kwamba tusiwatupe hawa, tuwe nao, tuwavizie, tuwe nao, tuwe nao, tuwe nao, tupunguze ile kasi ya ile tunaita uhuni, ili mambo yawe mazuri. Kwa hivyo ninawaasa, ninawakumbusha wasibweteke vijana, Na kuiacha dini yao, wanamili sana katika kucheza kamari, ile kubeti. Maana kubeti ile ni kamari haramu, lakini licha ya kuwa ni haramu, pia inarithisha ubovu wa mawazo na akili. Afya ya akili inaharibika kwa kupenda kucheza kamari. Miongoni mwa athari za kamari ni kuharibu afya ya akili. Na ndio maana juzi nilikuwa kusini huko katika kijiji tulichokwenda kusoma Maulid, kijana mmoja amecheza, amebeti, amecheza kamari, amepata milioni 45. Mkeka umekubali. Si ndio wanavyosema wenyewe, mkeka umekuja. Mimi nakaa nawasikiliza tu. Kapata milioni 45, kanunua bodaboda, kafungua kiduka kwa kule kijijini kwao, meta meta kile kiduka. Unaona? Kaka mwenyewe anauza bodaboda, kampa kijana naye mwenziwe anaendeleza mambo. Lakini pale kile kijiduka baada ya muda kimenywea, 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 kimekwisha. Kwa sababu ya nini? Karudia tena kucheza kamari apate tena. Hivi jamani, niambieni, zari inakujaga mara mbili? Zari inakujaga mara mbili. Sasa kwa sababu ya ubovu wa afya ya akili yake akadhania kwamba itarudi tena apate nyingine, badala ya kuzishikilia zile alokisha kuzipata na kuziendeleza, kazichezea kamari mpaka duka nyui. Matokeo yake unajua nini kilichotokea? Na ile pikipiki yenyewe kauza. Ni ubovu wa afya ya akili uliosababishwa na kucheza kamari. So mimi nawashauri kwamba wawe karibu sana wahuni wenzangu na dini, wawe karibu sana na mashekhe, ili wakitetereka mashekhe wawashike mkono. Usije ukafikia ujana wako mpaka shekhe anaona tabu kuwa na wewe karibu, hiyo haifai. Kwa hiyo mimi haya jamani, mniwe radhi, ndo makaribisho yangu. Saidi bwana Sheikh Saidi bin Muhammad Nyimaki, nimekukaribisha rafiki yangu, mimi na wewe tulikotoka tulitoka kwingi, kweli si kweli? Sasa alafu sasa tuache wauni mimi na wewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni mjumbe wa baraza la ulama Fadilatu Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi, khatibu.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.